Yangu naambieni wananchi wa Taita na Taveta, jana najua kulikuwa na maandamano sehemu za huko Taveta, mengine kidogo. Naombeni tafadhalini, saa ingine wakati nafanya hata kama ni kutumiwa na viongozi, tujaribu kuangalia, manake mimi nataka maisha yetu yakuwe mema. Hatujawahi kuwa na mtambo wa mchele Taita Taveta, na unajua mimi ndio wananchi walinielezea na nikagundua kwamba tuko na shamba la mchele kubwa zaidi Kenya nzima, la kwa sababu ya dhuluma na dhambi ya serikali kuu, kwanza tupate uhuru, walikuwa hawajautambua, wamewekeza kwa mitambo kama kina Mwea, kina Ahero, na hali mimi kwangu ndio maji mingi zaidi na mchele, ardhi kubwa zaidi ya mchele. Sasa tunawajengea mtambo kubwa wa mchele, maanake walikuwa wanaendaga nchi yetu jirani ama waende Mwea, nimewaletea hapo Taveta. Sasa tena wengine mnafanya maandamano hata kwa sababu hujajengewa hapo. Kwa kweli sisi kama viongozi tuko supposed tumuelekeze, maanake huu mchele unapandwa tofauti. Kitambo tulikuwa tunaenda, lakini sasa umewekewa hapo hapo tena hapo ndio karibu zaidi, alafu tena mfanye, unajua sasa hata hapo simuelewi. Na sisi mmechangua, maana uongozi tunamuongoza nyinyi, tumuelezee hii, maanake kufanya mali tumetengeneza huo mchele mali kwengine kwengine. Na unajua Taita Taveta University, kama hamna taarifa, university yetu ndio imegundua huu mchele, mbegu ya low ya dryland, na huu mchele maanisha utapandwa kila pembe, kumaanisha baadaye kila pembe ya Taita na Taveta itakuwa inapeleka mchele wapi, kukobolewa wapi, pale tumeujengea Taveta. Lakini ukiona watu wanafanya maandamano sasa, hata mimi nitamuelewaje? Ni utoe ni upeleke kwengine ama nifanye namna gani? Maanake uko karibu sana na pale watu walikuwa wanafanyia maandamano, na ambapo hata kitu nimelifikiria sana, ni utoe ni upeleke mahali kwengine, maanake mchele tutapanda kila mahali, ama tuendelee na maisha vile alikuwa anaendelea hapo nyuma. Maendeleo yanakuja tena tuanze kufanya maandamano. So naombeni tafadhali, wakati mambo mengine tunafanya tuangalie utamu na ubaya wa hiyo kitu. Sisi tunafanya tu kuambia ni maandamano, tunafanya tu kama kondoo. Tujaribu kuangalia hiyo jambo, mimi sijalipendelea kabisa. Vile vile wananchi wa Taita na Taveta, na muombeni tuwe na subra. Hawa viongozi wameanzisha siasa na mapema, fahamu hawampendi. Wangekuwa nampenda, tungekuwa tunashikana na kwenda kwa maofisi ya serikali kuu na kuenda kwa development partners tuletewe mradi, maanake tayari ule mgao tunaopata ni kidogo, ni kidogo mno. So kufanya maendeleo ni viongozi kushikana. Wakishikana tuko na nguvu, hata kama ni siasa za baadaye, hapo ndio sawa sawa. Lakini sasa hivi kama kweli mtu anampenda, mkiona mtu anapiga debe huko chini kwa chini, ujue huyo hampendi, yeye anaangalia ubinafsi wake. Na mjitahadhari sana na watu kama hao.
Shukran sana kwa muda wako.